Wema una mwendelezo, ila ubaya una mwisho. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Asante, nashukuru sana. Historia yangu kwa ufupi ya maisha, nimezaliwa miaka 34 iliyopita mkoani Mtwara, wilaya ya Mtwara vijijini. Mimi mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne. Wakati nakuwa nimejikuta mikononi kwa bibi yangu kwa sababu sikufanikiwa kumuona mama yangu. Mama yangu alifariki mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimelelewa na bibi yangu ambaye bibi yangu ni bibi yangu mkubwa, dada wa bibi yangu, Bagamoyo. Kwa hiyo baada ya mama yangu kufariki, bibi yangu akanichukua, akaenda na mimi Bagamoyo kwa lengo la kunilea. Nimeishi naye mpaka napata fahamu zangu, japo sikumbuki vizuri, kati ya miaka 8 ama 9 hivi. Bibi yangu akaanza kupata maradhi kama hivyo unavyojua uzee, akaanza kuuguaugua, akataka kurudi mkoani Mtwara ambako ni kwao. Basi baada ya yeye kutaka kurudi mkoani Mtwara, wakati huo Bagamoyo mjini, sisi tulikuwa tunaishi Bagamoyo vijijini ambako ni Mlingotini. Bagamoyo mjini kulikuwa kuna dada zetu, dada zangu niseme, walikuwa wanaishi pale, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo wakati bibi yangu anataka kuondoka, wakamwambia basi huyu abaki ili aendelee, abaki aende shule kwa sababu hata shule bado nilikuwa sijaanza. Basi bibi yangu akanikabidhi kwa wale dada zangu, yeye akaondoka zake, akarudi zake Mtwara. Basi maisha yakaanza pale na dada zangu. Dadangu mmoja huyu mkubwa alikuwa ananipenda, ananilea tu vizuri kiukweli, siwezi nikamfichia mema yake. Akanipeleka shule, nikaanza kusoma pale darasa la kwanza. Darasa la kwanza mimi nimesoma, tuseme mwaka mmoja nimesoma madarasa mawili, darasa la kwanza na darasa la pili. Basi baada ya hapo dadangu naye akaanza kuumwa, yani baada ya muda kidogo tuseme, dadangu akaanza kupata maradhi, akaumwa, akaumwa. Shughuli alizokuwa anazifanya dadangu ni za kupika pika, alikuwa anapika mama ntilie. Pale Bagamoyo sokoni, wengi wanajua pale kama kuna soko kubwa tu pale. Kwa hiyo alikuwa anapika chakula jioni, anaenda zake pale anauza, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Na mimi naenda shule. Basi sasa tukawa tuna dada yangu mwingine ambaye ni mdogo wake yule dada yangu, ambaye mimi na wale dada zangu ni bibi yao wao, babu yao wao mzaa mama, na bibi yangu mimi mzaa mama, ni baba mmoja mama mmoja. Nadhani nikiwaelezea hivyo Watanzania wanaelewa undugu wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni ndugu zangu, ni dada zangu. Basi sa dadangu baada ya kuanza kuumwa kuumwa, mama yake akatuma salamu, maana mama yake naye alikuwa Mtwara. Akatuma salamu kwamba aletwe kule asafirishwe ili akamuuguze mwanae. Basi dadangu akasafirishwa akapelekwa mkoani Mtwara, mimi nikabaki pale Bagamoyo na yule dadangu mwingine, dadangu mdogo. Naomba nimtaje jina, anaitwa Somoe. Basi nikabaki naye pale, nikawa naishi naye, lakini kabla dadangu hajaondoka kuna tabia alikuwa nazo, tabia ambazo sio nzuri. Yaani tuseme ni roho fulani ngumu, roho mbaya ambayo alikuwa nayo dadangu huyo ambaye anaitwa Somoe. Basi nimebaki naye pale, lakini hakuwa mtu mzuri kwangu, na sio kwangu, nadhani hata watu wengine, kwa sababu ndio roho yake. Hata baada ya mimi kuondoka, watu wanaoishi nao nyuma ni mazingira haya ambayo anaishi nao kama alivyokuwa anaishi nao mimi. Basi akawa tu ananitesa, akinituma tu kidogo nikichelewa ananipiga, kwa sababu alishai kunipiga. Nakumbuka nikapoteza fahamu mara mbili. Japo nilikuwa sijui kama ndo kupoteza fahamu, lakini baada ya kupata akili ndo nikagundua kwamba nilikuwa napoteza fahamu, kwa sababu nalala na ananipiga nalia, nalala, nikiamka najikuta tu na maumivu makali. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, shule naenda, siku nyingine hivyo hivyo anipi hela nini, lakini mimi nikawa naona vitu vya kawaida, ili mradi kwa kuwa nilikuwa na mwenyewe napenda shule. Basi naenda, maisha yanaendelea. Sasa baada ya dada yangu yule aliyesafirishwa kufariki, hiyo dada yangu ikabidi sasa ile kazi ya mama ntilie, yani aichukue yeye, kwamba kama vile kuirithi, akawa anafanya yeye sasa kama ndo mkuu pale. Basi anaenda anapika chakula, anaenda anauza.
Ikafikia kipindi sasa naenda naamka, nafanya shughuli zote pale. Haikuwa shida kwa sababu mimi nilikuwa najua ndo nafundishwa. Naamka asubuhi, unaambiwa fagia, sio unataka shule mpaka ufagie, sio uoshe vyombo. Ah, sio shida. Mimi kwa sasa hivi kwa sababu najua kufanya kila kitu, sioni kama ilikuwa manyanyaso. Basi naamka nafanya shughuli zangu, naenda zangu shule, narudi, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Basi kafika kipindi saa uniform nilikuwa nimevaa ndo zile zile ambazo nimenunuliwa na yule dada yangu mkubwa. Mpaka zikawa zimechanika magotini kwa sababu tulikuwa tunavaa nusu kanzu. Tunavaa suruali na ile nusu kanzu inaishia magotini. Kwa hiyo sasa suruali ikawa imefika, yani ni imenibana kwa sababu si nimekuwa kidogo nimeongezeka. Suruali imenibana huku magotini imeachia, imechanika, imeshachoka. Lakini naenda nayo shule hivyo hivyo. Nakumbuka mpaka madamu wangu alikuwa ananiuliza, mbona suruali yako imechanika? Nakumbuka madamu hawa, sijajua kama ni yupo hai au vipi, lakini alikuwa ananiuliza, mbona suruali yako imechanika? Namjibu dada hayupo. Basi maisha yanaendelea hivyo hivyo. Basi tumeishi hivyo hivyo tu kwa mateso mateso. Ikafikia kipindi sasa akaenda shule, akanikatisha, yani akaenda kusema uongo, yani sio hataki shule, sio anasema hataki shule. Lakini yule madamu wangu alikuwa shahidi kwa sababu mimi nilikuwa naenda shule kila siku. Hakuna siku ambayo nimetega niseme labda sijaenda au nimechelewa. Na nikitokea nimechelewa najua kweli nimefanya nini? Nimechelewa kwa bahati mbaya. Basi akaenda shule. Akaenda shule, akaenda akasema kwamba mimi sitaki shule, kwa hiyo mfute. Basi mimi nikaondoka, nikatolewa pale shule, nikarudishwa nyumbani. Na zamani ilikuwa sheria sio kama sasa hivi, huwezi kwenda shule ukamwambia mtoto kwamba hataki shule sio hivi bila maelezo vizuri, na alikuwa mtoto anaonekana anakuja shule. Na ile shule haikuwa ya serikali, ilikuwa ni kama kuna shehe mmoja anajulikana sana, Sheikh Lamia, na msikiti wake pale Bagamoyo Mangesani. Ndio kuna ile shule ilikuwa sio ya serikali, kwa maana ilikuwa sio shule ya Kiislamu ya msikitini tu. Basi mimi nikabaki nyumbani, kwa hiyo nikawa sina shule tena, sina nini. Kwa hiyo nikabaki nasaidia tu shughuli za pale nyumbani. Nimesaidia saidia shughuli za pale nyumbani. Namsaidia basi akipika anaenda zake kuuza vyakula. Mimi nabaki pale au namsaidia kubeba vitu tunapeleka kule. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo. Sasa ikawa tu nikifanya kitu kidogo ananipiga, yani ile sio kama mtu anavyokaa na mtoto anavyotakiwa akae na mtoto, ni tofauti. Ananipiga. Ikatokea siku moja nikaa namsaidia kuponda nyanya. Zamani ilikuwa nadhani vile hivi vidude vya kufanyia sasa hivi kusagia nyanya si kufanyaje kulikuwa hamna. Kwa sasa zile nyanya tulikuwa tunazichemsha kidogo kwenye maji ya moto tunazimenya. Alafu tunazitia kwenye kikinu tunazitwanga, tunaziponda ponda zinalainika, zinakuwa tu laini. Tunapikia mchuzi. Basi sasa nimenyoosha miguu mwenyewe nimenyoosha miguu, mguu mmoja hivi hivi, nikaweka kile kikinu changu katikati, nikawa naponda zile nyanya. Lakini nikiwa naye hivi nikawa nishapoteza kujiamini kiukweli. Kwa hiyo nikiwa naye hivi naogopa, yani nafanya kitu naogopa, najiuliza Mungu wangu, nikiharibu hapa itakuwaje? Mungu wangu nikimwaga itakuwaje? Basi ikatokea kweli bahati mbaya nikikifanya kama nimekibidua kile kinu, yani kwa bahati mbaya bila kukusudia. Kikawa kimebiduka, zile nyanya zimefanya nini? Zimemwagika. Kwa pembeni ya jiko kulikuwa kuna nani, kuna kama kimsumali ambacho tulikuwa tumeweka pale pale jikoni, ambacho tulikuwa tuna safishia, mfano jiko likiwa limeziba majivu. Kwa hiyo tunasafishia pale kwenye matundu matundu yale ya jiko ili hewa ipate kupita. Kwa sasa kikaa kiko pembeni tu kimsumari kirefu refu na kina kutu. Kwa hiyo alivyoona vile nimemwaga, akakikota kile kimsumari akanikita nacho kwenye mguu. Ushanielewa? Yaani nina kovu hapa kwenye mguu mpaka sasa hivi bado lipo. Ninaweza hata nikawaonyesha. Basi kunikita nalo kwenye mguu, basi nikabaki tu naugulia maumivu. Yaani hata kulia kupiga kelele sijapiga. Nikasema na hapa nimepigwa hivi, nimedumbukizwa huu msumari hivi, kipigo kitaendelea. Lakini hakuendelea kunipiga. Alikita tu ule msumari, damu zikaendelea kutoka, mimi nikakunja tu mguu wangu. Basi na sikupelekwa hospitali. Na pia na Mungu pia sikupata tetanus. Yaani kama nilipata basi ilinizuru tu mguuni, basi kaisha. Kwa sababu baadaye mguu ulifanya kama vile umevimba kiasi kwamba ukibonyeza inakuwa kama vile mfano wa embe ambalo limeiva. Ukibonyeza kidole linabaki pale pale.
Kwa sasa na mimi na kwa hali ya utoto nilivyoanza kupona pona nikawa nabonyeza bonyeza. Kila nikikaa nabonyeza bonyeza na angalia angalia tu, yani ilimradi tu kuchezea chezea tu. Sasa ushaanza kupona ndo nikabonyeza hapa kwenye hiki kishimo ambacho kipo sasa hivi kimebakia. Kubonyeza kidole kimebaki hivyo hivyo. Basi mpaka leo alama nimekuwa nayo hivyo hivyo. Lakini hakuna ambaye nilimwambia kama ni alinifanya hivyo. Sijawahi kumwambia mtu. Basi maisha yakaendelea, mguu ukapona, Mungu akanisaidia, mguu akapona, kama mnavyosema yatima adeki. Mguu ukapona. Basi tukawa tunaendelea na maisha. Ikatokea tena siku nyingine. Sasa hiyo siku ndo yani huku kote nimeelezea tu ili mjue tu nilikotokea mpaka ikasababisha nije hapa. Hii shida ambayo imenipata. Mpaka ikasababisha jicho alioni na liko hivi na matatizo. Siku hiyo alinituma mafuta ya kula. Alinipa chupa, akanipa na hela. Akaniambia kanunue mafuta ya kula kwa Mpemba. Hapo kwa Mpemba nadhani alikuwa anauza rahisi, kitu kama hiko. Japo sina kumbukumbu nzuri, labda utoto au vipi. Basi nikaenda kununua mafuta, nimevuka barabara nikaenda kununua mafuta vizuri, nimerudi. Na sasa wakati narudi njiani nikakuta wenzangu wanacheza rede. Kama mnavyojua leo utoto, hamna ambaye hajapitia ile utoto. Nikakuta wenzangu wanacheza rede pale, na mimi nimetamani. Akili yangu ishasahau kwamba nimetumwa, mwenzangu anataka kapike haraka. Nimechukua chupa yangu nimeiweka pembeni. Jamani, habari kucheza rede. Ingia, nimeingia nicheze. Basi nimeanza kucheza, nimecheza, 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 nimecheza. Nimeshasahau kama nimetumwa mafuta. Nimeshasahau kama mwenzangu nimeacha ameandaa vitu anataka kupika. Si ndo kanisubiri kachoka. Amekuja sasa ananifuata dukani. Ananikuta mimi nacheza rede sina habari. Kwanza nilivyogeuka hivyo nilivyomuona. Kuna mtoto kwanza akaniambia dada yako huyo. Niko Mungu wangu leo nauliwa. Nikachukua chupa yangu ya mafuta nikaikumbatia nikasema Mungu wangu, nasemaje na ameshaniona anacheza rede. Naweza nikamwongopea? Siwezi. Basi akafuata pale pale kwanza akanipiga vya kutosha. Na kutuma mafuta sio wenzangu wamekaa pembeni wananishangaa wananiangalia. Na kutuma mafuta sio. Basi kwa kuwa nilikuwa kweli nimekosa, sio uongo. Na nilikuwa nastahili kuadhibiwa kwa sababu mwenzangu amenituma mafuta na kweli nimechelewa. Najua tu imeisha pale pale, ameniburuza kutoka pale mpaka tumefika nyumbani. Tumefika nyumbani, akachukua mafuta yake akaweka pembeni. Hajajali kama amechelewa kupika wala nini. Wewe usikii wewe, mimi nakutuma mafuta wewe unaenda zako unacheza, subiri. Kwenye ile nyumba tulikuwa tunakaa, kwa pembeni kulikuwa kuna miti imezungushiwa kama fence, ilikuwa inaitwa milonge, kama wengi wanaijua milonge. Miti yake sio imara hivi, kama ukivunja tu hivi hata utumii nguvu inavunjika. Basi akashika tawi moja lile mlonge akalivunja. Akaanza kunipiga nalo. Akanipiga nalo tawi nene nene tu. Akanipiga nalo, akanipiga nalo lile mti mpaka limekatika katika kwa sababu sio gumu sana. Akanipiga nalo mpaka limekatika katika limeisha. Akasema akaona sijatosheka. Kwa pembeni ya jiko kulikuwa kuna mti hivi. Uko yani pale pale jikoni, yani kwa pembeni yake kuna mti hivi, akauchomoa ule mti. Akaanza kunipiga nao, akanipiga nao, ni mgumu ule mti kidogo. Akanipiga nao, akanipiga nao, akanipiga nao, akanipiga nao, nikasikia mti mmoja umenipiga kwenye yani kuanzia hapa kwenye mpaka kwenye jicho mpaka kwenye mdomo hapo. Nikasikia kwa nguvu. Sikukumbuka kilichoendelea kikweli. Yaani sikukumbuka. Yani nikajihisi sijui nimelala, sijui, yani sijui chochote. Nimekuja nimeamka, nasikia maumivu ya kichwa. Kichwa kinaniuma. Nasikia huu upande mmoja huu wote kama vile mzito. Yaani huu upande wote huu. Upande ni mzito. Kuna nini? Mbona naumia hivi? Napata maumivu makali hivi. Najigusa mdomo. Huu mdomo upande mmoja umevimba, yani umeumka. Jicho ili nikifumba hivi naona kama yani ushe kama mtu alishaye kujigonga na kitu kwenye jicho, ukahisi kama vitu vinatembea, sijui ni nyota, sijui ni nini, au labda kama wekundu wekundu hivi, yani mfano wake kama vile ufumbe jicho yani afu ufanye tu, yani sijui vipi, lakini nasikia nahisi ile zzzz. Kumbe ndo hapo nilipoanza kupata shida bila mimi mwenyewe kufanya nini kujua. Basi sijapelekwa hospitali wala nini, maisha yakawa yanaendelea hapo. Na kipindi kile hakukuwa na simu kama sasa hivi, useme labda utampigia simu Mtu fulani utamwambia labda mimi nimefanya hivi. Hapana. Utamwandikia nani barua? Hujui chochote. Mtoto wa miaka 8 miaka 9 huwezi ukawa na akili hiyo. Labda sasa hivi kwa sababu watoto wengi wanatetea ndio kidogo afadhali. Basi mimi nimekaa kwenye mwanga kama hivi, nikitoka hivi kwenye jua siwezi, yani naweza nikatoka hivi nikaenda msalani siwezi, nafumba macho na inamia chini. Kumbe pale shida ndio imenianza mwenyewe sijui, na sijaenda hospitali, sijapelekwa kokote wala nini, sijapata huduma, yani kiufupi sikupata huduma yoyote. Basi siku kama ya 4 hivi baada ya hilo tukio, akaja kaka mmoja hivi, ni kaka yetu. Yaani kaka yetu ndo ambaye alikuwa amewapa ile nyumba. Sijajua ni kaka yetu kivipi, lakini ni tunahusiana naye. Kwa sababu ndo alikuwa amewapa ile nyumba wakae ili wafanye shughuli zao. Basi akauliza, huyu mbona jicho linatoa machozi? Mbona jekundu? Yule dadangu akasema, akadakia haraka haraka kabla mimi sijajibu. Akasema alienda huko kwenye mwenge, wamempiga makofi, polisi hao wamempiga makofi. Siasikia, alienda kwenye mwenge huko kuangalia. Wakati mimi siku ambayo nakuja mwenge, yaani tuseme siku mbili tena zilizopita, mimi sijatoka ndani naumwa, sijafanya nini. Kwa ile akawa anabadilisha sasa ili kuficha ile kwamba mimi ndo nimempiga hivi au nimefanyaje, kuficha ile akawa anabadilisha sasa, anasema anavyojua yeye. Basi. Haya, nirudi nyuma kidogo, kuna siku nayo akasema, akanisingizia. Kipindi hicho hata sijui mtu kibakwa ndo nini ndo nini. Yaani sielewi. Yaani ninapopata akili ndo najua, ha, kumbe kubakwa ndo ilikuwa mimi nitakiwa nifanyiwe hivi ndo niwe nimebakwa. Nilikuwa sijui. Akaniambia huyu kabakwa huyu. Si mbona ukikaa naye anapumua bila hata breki, atakuwa amebakwa. Kwa sababu kuna siku tulikuwa tumekaa tunakula chakula pamoja jioni. Na hisi yeye ndo alikuwa amepumua, lakini akanipiga bonga moja la gumi mimi. Toka hapa, toka. Yaani nilikuwa hata kula sijamaliza. Toka hapa, muangalie kwanza. Sio unajipumulia pumulia tu ovyo. Muangalie kwanza, huyu amebakwa. Basi anawaambia watu hivyo kwamba nimebakwa. Sasa bahati nzuri pale kulikuwa kuna mama hivi tunakaa naye jirani. Akabandika maji ya moto. Alipobandika maji ya moto akaniita. Siku njoo. Nikaenda mpaka pale. Aya, akaniambia hebu vua nguo njoo, njoo nikukogeshe. Basi nikaingia hivi bafuni kwao, akaenda kunikogesha. Kumbe lengo lake niangalie, kwa sababu watu wazima si wanajua kwamba huyu kama mtoto amefanyia kitu hiki atakuwa hivi, kama hajafanyia basi atakuwa hivi. Basi mimi nilikuwa sijui kama labda ana lengo hilo. Kweli kweli nikavua nguo, akaenda akanikogesha maji ya moto. Sasa wakati ananikogesha ananiambia haya, hebu kaa vizuri nikuangalie. Sio nini? Kweli nikamwona ananigusagusa sehemu zangu za siri. Akasema mtu alobakwa anakuwa hivi mzima. Sasa mimi sikumuelewa. Sasa hivi ninavyozidi kupata akili ndo nakumbuka sasa, kumbe ilikuwa ni hivi. Ushaona? Lakini kwa kipindi kile nilikuwa sielewi ni nini. Basi maisha yakaendelea hivyo. Baadaye sasa alivyoona sasa kachoka, hawezi, akashindwa kunichukua kunikabidhi kwa mtu mwingine. Akasema kwamba, yani kunikabidhi kwamba labda nimeshindwa, jamani maisha magumu. Mimi kwa sasa hivi mimi naelewa kwa sababu najua maisha jinsi yalivyo. Yaani kama ningekuwa mimi labda ningemwambia mtu, bwana maisha mimi nimeshindwa, afu na huyu mtoto labda kuna huduma nyingi, kuna hivi nashindwa kumhudumia. Lakini alinichukua akanipeleka kwa mamangu mkubwa mwingine, ambaye alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam. Akanikabidhi. Basi baada ya kunikabidhi, lakini amenikabidhi kwa maneno kwamba asikii mtukutu, sijui yani tabia mbaya zile za mtoto zote akanikabidhi nazo. Ushanielewa? Na hapo alipo ameacha shule. Mimi nikifika kipindi hicho kinaniuma sana kwa sababu nilikuwa napenda sana shule. Alafu kwa kipindi kile hamna mtu ambaye alikuwa ananielewa. Yaani hamna mtu ambaye nilikuwa na labda nitamwambia atanielewa kitu gani, kwa sababu yule tayari ni mkubwa. Na tayari kashaelezewa, lazima maelezo yake yaeleweke. Sasa Sasa ameshanikabidhi kwa mtu na ameshasema kwamba sipendi shule, nimeacha shule. Sio kwamba ameenda ameniachisha kule. Amesema nimeacha shule. Simlaumu huyo ambaye amenipokea kwamba hajanipeleka tena shule. Lakini alikuwa anahofia labda saa nyingine gharama zake, labda atanunulia uniform, alafu sitasoma. Sijui kwa kipindi kile kama labda shule zilikuwa zinalipiwa za serikali, sijui. Labda saa nyingine ningenilipia alafu pia nisingesoma. Sitaki kumlaumu kwa sababu naamini hakuwa na roho hiyo. Lakini alikuwa anahofia huyu nitampeleka shule alafu hatasoma. Basi nikaa niko nyumbani. Naona wenzangu wanaenda shule, natamani, lakini nitamwambia nani? Nitasemaje ili nieleweke? Tayari nishapoteza kujiamini, yani nishapoteza kujiamini, sikuwa na chochote cha kusema. Basi maisha yakawa yanaendelea, basi nimeishi, nimelelewa. Mateso yaliishia kule. Yaani mateso sio kupigwa kupita kiasi, sio kufanyaje, viliishia kule. Nisiseme uongo, nisiwape majukumu watu wengine. Lakini baada hapo nimepata ulemavu. Kwa sababu baada hapo nikawa nasumbuliwa, jicho linanisumbua mara kwa mara. Nikapelekwa hospitali, mamangu mkubwa akanipeleka hospitali, nikahudumiwa, hivyo hivyo nikaendelea kukua. Lakini sasa mwaka juzi, niseme miaka miwili iliyopita, nikaenda CCBRT, nikaambiwa kwamba natakiwa nifanyiwe operation. Daktari akaniambia kwamba ili jicho unakuja sawa, tunakupa dawa. Kwa sababu nilikuwa nikisikia linauma naenda huku tena, nimeshakuwa mkubwa mwenyewe, nikawa nimeanza kujitegemea. Kwa hiyo sasa nikiwa nasikia naumwa, kwa sababu pale tayari si ndo nafanya clinic, naenda hospitali mwenyewe najipeleka, jamani, 1 2 3, na namuelezea daktari hivi na hivi na hivi. Mwisho daktari akaniambia, unajua nini, ili jicho litakusumbua dada. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa ufanyie operation, kama inawezekana litolewe kabisa, ili lisikuletee shida, kwa sababu litakuwa hivi litakusumbua kila siku, litakusumbua kila siku, hutapumzika. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo sijamuuliza kwamba natakiwa nifanye nini, nitoe shilingi ngapi au nifanye nini. Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani. Na mimi nina watoto, natafuta, nafanya hivi na shughuli zangu kubwa. Napika zangu mwenyewe vyakula, nafanyaje, lakini sasa hivi siwezi kwa sababu hata mwanga wenyewe wa jua unaniumiza. Nikikaa kwenye moto napika tu kisufuria tu chakula mimi labda na mwanangu, nasikia ule mvuke wa moto jinsi unavyoniumiza. Kwa hiyo siwezi. Nilikuwa na uwezo wa kwenda napika sehemu, nalipwa hela, narudi naendesha maisha yangu na familia yangu. Yaani ni mtu fulani ambaye sipendi kuomba. Yaani watu wananifahamu, wanajua. Yaani ni mtu ambaye sipendi kuomba kwamba mtu anione mzigo. Kama mtu ananisaidia basi ananipa yeye kwa mapenzi yake. Lakini naomba hiki, si naomba hivi, si nataka niende hospitali, si yani siwezi. Kwa hiyo na hela yangu naenda hospitali, mwanangu anaumwa naenda hospitali. Yaani mpaka nimekwama kupita maelezo, yaani mtu anajua kweli huyu amekwama. Sasa siwezi kufanya vyote hivyo. Na hiyo yote inatokana na hili jicho. Hili jicho siwezi kufanya chochote. Yaani mwanga tu peke yake unaniumiza, yaani unaniumiza vya kutosha. Natembea na dawa za maumivu, yaani hapa natembea na dawa za maumivu ili tu nikikaa baada ya masaa 4 5 nimeze. Ili tu nitembee. Nimetoka nyumbani asubuhi nimemeza dawa ili tu nisipate shida hata kutembea. Yaani siwezi. Siwezi kufanya chochote yani kwa sababu nje tu naona tabu.
Sawa dada, kwa historia uliosimulia Watanzania wameisikia na wengi na imani imewagusa. Je, kwa kutaka msaada kutoka kwa Watanzania wanakupata vipi ili wao kukufikia ile misaada yao? Una namba ya simu au kwa namna gani ambayo wanaweza kukupata wao ili kukufikisha misaada yao kwako?
Kwa Watanzania ambao labda wameguswa na hii shida yangu, waliokuwa tayari kunisaidia na mawasiliano na simu na namba yangu ya simu nitaitaja kama itawezekana. Namba yangu ya simu ni 0673 52 82 53. 0673 52 82 53. Kila Mtanzania aliyeguswa mwenye imani anisaidie. Na pia nilikuwa naomba kitu kwa sababu kuna watoto wanaishi na watu wanapata shida sana na wanakosa kujiamini, wanajua labda hawatasaidiwa. Hebu tuwe nao karibu kwenye jamii.
Leo mimi nimepoteza, yani ndoto zangu zimefifia, yani zimekufa, nisiseme zimefifia. Yani ndoto yangu imekufa kwa sababu sijapata elimu, nimeshindwa kupata elimu, kuto kujiamini kumenifanya nikose elimu. Na kumesababishwa na mtu mmoja tu. Pia nimepata ulemavu kama huu ambao nimepata wa maisha. Sijui kesho na kesho kutwa, kwa sababu kufa kupo. Sijui mimi nitakapoondoka wanangu wataishije, sijui. Kwa hiyo tukae karibu na watoto ambao tunajua hawa watoto hawako na wazazi wao, hawa hawako na watu wao wa karibu wa kuwasikiliza. Tuwe karibu na watoto, tuwasikilize, yani tuwasikilize ili wapate kujiamini. Mtoto ukimsikiliza atakupa vitu ambavyo hawezi kumwambia mtu mwingine. Hebu tuwe karibu na watoto jamani. Yaani iko kikubwa kikubwa ambacho kimenifanya haswa nije mbali ya huu ulemavu ambao nimeupata. Yaani nikisema hivi nawasemea watoto. Tuwasikilize watoto jamani kwa karibu sana. Tuwe karibu na watoto. Tuangalie kwenye jamii yetu nani anaishi na nani, nani anaishi na mtoto gani. Je, anavyofanyiwa ni sawa? Hebu sisi tuwe watetezi, japo hatukuwazaa kutoka kwenye matumbo yetu, japo sio watoto wetu wa damu, lakini tuwasikilize, tuwape nafasi. Ukimpa nafasi mtoto atakupa, yani mimi naamini atakuelezea. Na kwa jamii ambayo inatuzunguka pia, hebu tuwasemee hawa watoto, kwa sababu kama wangechukua hatua majirani ama jamii tu ile ambayo ilikuwa inanizunguka mimi leo nisingefikia hivi. Na mimi ningepata msaada mapema, nisingefika hapa ambako nilipo kiukweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe karibu na hawa watu, tuwe karibu na watoto pia. Kama kuna watu, kila anayenitazama, kila anayenisikiliza, naomba mnisaidie. Sasa hivi mimi siwezi kitu chochote. Siwezi kazi, yani kazi ngumu siwezi kiufupi. Kwa sababu hata nikinyanyua ndoo nasikia maumivu. Kwa hiyo naomba mnisaidie. Niwahi kama inawezekana, niwahi matibabu, kama ni kwenda kufanyia operation kwa ajili ya jicho kutolewa basi pia niwahi, ili pia na mimi nisije nikaacha watoto wangu yatima wakaja wakapitia maisha ambayo mimi nimepitia. Kwa sababu kila binadamu ana moyo wake.
Aya, sawa, asante, tunakushukuru. Lakini mimi na imani wasikilizaji na watazamaji wameguswa na historia yako. Wasikilizaji na watazamaji pia watatoa michango yao, misaada yao kwako. Tunakushukuru na tunakuombea kwa Mungu akuongoze na kufanyia wepesi katika safari yako ya matibabu. Karibu sana, endelea kuwa na sisi na sisi tupo pamoja na wewe.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Aya.
Na Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Msaidie na wengine pia.
Sawa, asante. Mtazamaji wa Mkoi TV, kama ambavyo tumetoka kusikiliza historia ya Sikujua Saidi Selemani ambaye alikuwa akielezea historia yake ya maisha, historia yake ya maisha ambayo ilikuwa imejawa na mikasa mingi, mateso, manyanyaso mbalimbali ambayo yamepelekea yeye kupata ulemavu katika jicho lake na hata katika mguu wake. Ukiwa kama Mtanzania mwenzake, ukiwa kama raia mwenzake, ni vyema kutoa msaada wako hata kidogo ulichonacho katika kumchangia yeye kupata pesa itakayomsaidia kupata matibabu ya jicho lake kama ambavyo alivyoeleza katika historia yake. Ni vyema zaidi kutoa mchango wako. Mchango wako una faida kubwa sana kwake. Mchango wako ambao utachangia katika pesa ama kiasi cha fedha ambacho kitapelekea yeye kufanyiwa matibabu jicho lake. Kama ambavyo ameeleza, ulemavu wake unamkosti katika vitu vingi sana, hususan katika swala zima la ufanyaji wa kazi. Naye pia ni tegemezi katika familia yake. Amesema ana watoto, lakini pia anahitaji kuendesha maisha yake na kutimiza baadhi ya ndoto zake. Itakuwa vizuri sana kama ukichangia, itakuwa ni vyema sana na Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi katika kile ambacho utakitoa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.